الحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala sema, na lau ungeliwaona madhalimu wanavyokuwa katika mahangaiko ya mauti, katika sakaratul maut, namna inavyotolewa roho yao na ile tabu wanaoipata, na malaika wamewanyooshea mikono yao wakiwaambia zitoeni roho zenu, sababu roho ya kafir haitaki kutoka, yajua ikitoka ingia kwenye nini? Adhabu. Kwa hivyo itakuwa yashikamana na mwili wake, na malaika watakuwa wakiivuta kwa nguvu ile roho yake, huku wawaambia akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq. Leo, na hapa ndiyo mahalu shahidi, kuwa leo mtalipwa adhabu ya fedheha kwa sababu ya mliokuwa mkiyasema juu ya Allah yasiyokuwa ya haki. Kwa ni pale pale inapotolewa roho yake aambiwa leo uenda kwenye adhabu, pale inapotolewa roho yake. Al-yawma, leo, tujzauna adhab al-hun wa kuntum an ayati tastakbirun, na mlivyokuwa mkizifanyia kibri aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii aya ni katika aya ambazo wamezitaja wanaovyuoni kuwa ni dalili ya adhabu ya kaburi. Na aya nyingine ni aya ya suratu Ghafir, qala wa qala ta'ala fi ali Fir'aun, Allah akiwazungumzia watu wa Fir'aun asema an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyyan, wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni wakiwa makaburini, wauona moto wa Jahannam na wahisi ule moto wa Jahannam asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu as-sa'atu, na itakapofika saa ya kiyama basi patasemwa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu iliyokali zaidi. Kwa hiyo wataadhibiwa katika makaburi yao na wataadhibiwa siku ya kiyama. Na hii ni dalili ya wazi katika Qur'an juu ya adhabu ya kaburi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelitaja katika sunna yake, yani kuwepo wa adhabu al-qabr. Na pamoja na kuwa hili jambo limethibiti na liko wazi, yapo katika makundi potofu yanayojinasibisha na Uislamu wanaokanusha hili jambo kuwa hakuna adhabu al-qabr. Na hawa tutaeleza kwa mwisho namna alivyojibu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Yataka tuelewe kuwa hawa tunaowazungumza sio kuwa ni makafiri, la, ni Waislamu na wakanusha adhabu al-qabr. Na katika mapote mashuhuri sana katika yale mapote yanayokanusha adhabu al-qabr ni Hizb at-Tahrir. Hizb at-Tahrir wale mnaona wanaosema khilafa is the answer, wale ni katika makundi ya ki'tizal, wale ni mu'tazila katika akida yao. Kwa wao hawaamini adhabu al-qabr. Hamnaona wanaitwa Hizb at-Tahrir. Na asiwadanganyeni mtu akakwambia lakini mimi si Hizb at-Tahrir, lakini mimi naamini adhabu al-qabr. Sisi tukuzungumzie wewe golo, acha wewe, tukutakia nini sisi wewe? Sisi tuzungumzia asli ya vitabu vyenu vizungumza hivyo, hatukuzungumzii wewe Ali Ahmad nani, wewe tukutakia nini wewe? Kama mashia wale mashia umu, utawasikia mashia kule Lamu kwamba sisi hatukani masahaba. Wewe nani wewe? Wewe hata huisabiki chochote katika ushia. Wewe mtu wa lugma, ukishakuwa lugma wewe keti kando tu. Ushia una wenyewe bwana, ambao mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atachomwa kwao. Wacha nyinyi, wacha Abu Bakar na Umar, wao wana matusi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii si dini, umajusi. Kwa sisi tukizungumza tukisema Hizbu Tahrir hawaamini adhabu ya kaburi, Ni asli ya madhhabi yao, ya vitabu vyao wanavyovitegemea vyazungumzia hili jambo. Kitabu fulani, ukurasa fulani wazungumza hili jambo. Kwa usije hapa ukajifaa, unajua wale wana ushindani kweli kweli, za kuja hapa kwambia mimi hapa Hizbu Tahrir, we nani? We nani? Mtu nitokea sijui wapi huko Likoni, sijui kutoka wapi, akwambia mimi, wewe nani? Yala madhehebu yanaanza wapi? Wewe ndio ulianzisha? Si kuna vitabu vinavyotegemewa? Sisi tuzungumzie hivyo vitabu vyenu, nasema hivyo. Na hivi ndivyo unavyotakikana ukizungumza haya makundi. Usimzungumzie yule mtu. Sisi tuzungumzia asli ya madhehebu yenu mnavyoitakidi nyinyi. Sababu mshia sasa hivi ukimwita kama wewe mtukana Abubakar, akwambia ni kama yule mufti wa Dar es Salaam ati ataka kuwathibitishia watu kuwa mashia wasingiziwa. Salala, nani asiyejua kuwa mashia wa kufurisha masahaba? Nani asiyejua hili? Hata mtu ambaye hakuwa soma mashia yuwajua hilo. Na leo media zimewafedhehesha, wako wazi kabisa. Eti usimame mbele za watu, bwana yuko pale yule sijui aitwa nani yule mshia kule Tanzania mkubwa wao yule ana kilemba kama tairi juu ya kichwa. Aitwa nani jina lake? Dhalala, Dhalala. Haya, Dhalala tu. Yule Dhalala yule atamwambia wewe wasemaje? Wasemaje na Abubakar? Ati asimame pale aseme oh, sisi hatusemi hivyo nini? Simwasikia? Sasa ndo nini wafanya sinema hapa na tamthilia. Kisha yule yule Dhalala ana klipu zake kwenye YouTube huku awakufurisha Abubakar na Umar. Yeye huyo huyo mtu mmoja anayesimama mbele za watu. Kwa sisi tukizungumzia makundi hatuwazungumzii mtu mmoja mmoja. Sisi tuzungumzia asli ya madhehebu. Kwa Hizbu Tahrir maa al-asaf ash-shadid ni katika makundi yanayokanusha adhabu ya kaburi. Wakataa kuwa kuna kitu chaitwa adhabu al-qabr. Kwa sababu asli ya madhehebu yao hawakubali ahadithul ahad ambao ni duna al-mutawatir katika aqida. Si hili tu, kila ambalo limekuja katika hadithi ambayo si katika hadithi mutawatira wao walikanusha. Si adhabu al-qabr pekee, kuna na mengine mengi yanayofuata. Pamoja na kuwa ahadithi zilizokuja kuzungumzia adhabu al-qabr ni mutawatira, zimepokewa kwa njia nyingi na zimekubalika katika umma. Inshallah ile hadithi kwenye Bukhari na Muslim hawakubali wao. Kama hii tutakayoitaja hapa. Hadithi alipokea Imam Muslim. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: وفي صحيح مسلم من حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فلولا أن لا تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, lau kama sikuchelea kuwa hamtazikana nyinyi, ningemuomba Allah awasikilizishe adhabu ya kaburi ile ambayo mimi nasikia. So Mtume sallam alikuwa yusikia. Allah amemjalia yeye yuwasikia watu wakiadhibiwa kaburini. Na ndio utaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam hakuna anayeweza kufika imani yao. Imani yao ni qimma alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau kama sikuchelea watu hawatazikana, ningelimuomba Allah awasikilizishe adhabu kaburi. Lakini waonaje ingelikuwa kwa mfano mwenzako unayekwenda kumzika waanza kumsikia pale, jamaa ye mwanipeleka wapi jamaa? Kuna mtu atakaribia pale? Hata kumuosha pia zako na za kuwazima mno hapa, na mtu atabakia pale, eti mwapeleka mumfika kaburini pale, mwataka kumtia kaburini pale, ambaye amleteni huyo, kutabaki mtu pale hapo makaburini tu? Nani atakaribia pale ikiwa watu wasikia adhabu? Nani atakaribia pale mama? Lakini kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala sisi hatusikii wala hatujui kuendelea. Wallahi ukienda makaburini kimya, ukienda wafikiria kule salama kabisa. Angalia, wacha makaburi ya Waislamu, ya kufar, nenda tena watengeza garden juu yake, manyasi yamechongwa vizuri, wewe waona kimya, kumbe hakuna anayejua isipokuwa Allah yale yaliyoko kule chini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ile balaa inayowapata kule chini hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale aliowajalia katika viumbe wake kusikia. So kuna viumbe wasikia, Thumma aqbala biwajhihi faqal, Mtume sallam akawaelekea masahaba kwa uso wake akawaambia, ta'awadhu billahi min adhabin nar, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya moto. Qalu na'udhu billahi min adhabin nar, masahaba wakamuitikia na'udhu billahi min adhabin nar. Qala ta'awadhu billahi min adhabil qabr, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburi. Qalu na'udhu billahi min adhabil qabr, tutaka ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburi. Qala ta'awadhu billahi min alfitani ma dhahara minha wama batan, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na fitna zilizo wazi na zilizofichikamana. Qalu na'udhu billahi min alfitani ma dhahara minha wama batan. Qala ta'awadhu billahi min fitnati ad-dajjal, mtakeni ulinzi Allah kutokamana na fitna ya Dajjal. Qalu na'udhu billahi min fitnati ad-dajjal. Mahallu shahid ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo baada ya kulitaja pia akawaambia masahaba ta'awadhu billahi min adhabil qabri, sababu ni jambo ambalo limethibiti adhabu al-qabr. Na wataja baadhi ya wanaovyuoni kama Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, hata Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa, je, yawezekana baadhi ya watu Allah kuwaonyesha ile adhabu ya kaburi? Akasema ndiyo, yawezekana. Yawezekana kuwa watu fulani Allah akawaonyesha ile adhabu, akaonyesha mfano tu, au naimu al-qabr. Ili jambo lawezekana ikiwa Allah atamtakia mja wake aone, ataona. Na ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa viumbe wengine wasikie ile adhabu al-qabr isipokuwa aljin wal-ins, majini na watu. Hawa hawajui kinachoendelea pale. Na lau kama wangelikuwa wahisi na wasikie ile adhabu, kwa mfano watu wanaoadhibiwa, wallahi wasingeweza kuishi vizuri katika ulimwengu. We ingelikuwa hatuli sisi, hakuna kula la kunywa. Umpita tu kwa mfano kwenye makaburi vile, ukasikia ile hofu ikakuingia ile, utaishi vipi? Lakini twaenda twazika, tukimaliza kuzika, vipi utakula wapi lunch? Jamaa waenda kula, hata habari hawana. Lakini waonaje ingelikuwa twenda kuzika, yule wale kwenda kumzika yule wamsikia apiga kelele, wakimaliza tu pale kumzika, wakigeuka wale malaika wawili waje pale, kwa mfano alikuwa muovu, wasikia rungu, mabwa rungu jamaa. Mwanzo utarudi kwenu, uenda msikitini. Ukitoka makaburini wakimbia msikitini, uende uswali we usome Qur'an, hutaki kutoka. Maisha yetu yangelikuwa na dhiki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, haimaanishi hakuna ili jambo. Lakini sasa angalia mtu vile jeuri, kwa kuwa hasikii, Allah amemrehemu kwa hilo, aruka. Mtume Muhammad sana asema lipo, yasema hamna, sema hamna. Na ndio mmoja katika Mu'tazila alifariki kati wa salaf, bwana mmoja akaenda kumswalia, na si katika Mu'tazila, wenzake wakamlaumu, wewe unaenda kumswalia yule mubtadi' akanusha adhabu al-qabr. Asema ndiyo nakwenda kumswalia, lakini si mgeniuliza nakwenda kusema nini? Mimi nakwenda kumswalia kweli. Pale mahali pa kumwombea dua alikuwa nikisema, ya Rabbi, mja wako huyu amekaa maisha yake yeye, tukimwambia kuna adhabu al-qabri washindana. Ya Rabbi, leo mpe adhabu huyu huko kaburini, mtie adhabu mpaka ajue ni haki. Walikuwepo watu wao na mpaka leo hapo. Na leo katika madrasa hii wanaojiita aqlaniyun, yani wanaotanguliza akili juu ya nas, wako watu wao haamini. Wewe endelea hivyo hivyo, kwani utaishi milele hapa? Utaona yale marungu yale kule ndani yapo ama hayapo, utakwenda kuyaona kule. Hakuna shida, wewe endelea, pinga, fanya istihza, wakebehi wale wanaozungumza jambo hili, kisha usubiri siku yako ukiondoka hapo. Usijali, na sisi pia tutasema ya Rabbi, huyu jamaa alikuwa akifanya dharau, akifanya istihza kuwa hakuna adhabu al-qabr, leo muonyeshe huko, ende akaione vizuri.
هذه الحياة الدنيا إلا لهو.